Tusomee tena alafu twende kwa Luka 12.
Read for us again, then we go to Luke 12.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
The earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. For he hath founded it upon the seas and established it upon the floods. Who shall ascend into the hill of the Lord, or who shall stand in his holy place? He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully. He shall receive the blessings from the Lord and righteousness from the God of his salvation.
Amen.
Amen.
Heri wenye moyo safi,
Blessed are those with pure heart.
mikono safi, moyo mweupe.
Clean hands and pure heart.
Mikono safi, moyo mweupe.
Clean hands and pure heart.
Mikono isiyoinua, isiyotenda ubatili.
Which doesn't do vanity.
Mtu anayependezwa na haki.
One who is pleased by righteousness.
Amekosea, anajua neno nisamehe.
When he's wrong, he says openly, I'm sorry.
Amekwaza, anajua wandugu nisameheni.
When he's offended, he says, brother, I'm sorry.
Lakini kuna mwingine moyo wake
But there's one his heart,
hata hajapokosa haujui neno nisameheni, dada nisamehe, ndugu nisamehe.
even if he's wrong, he can't apologize. He can't apologize, sister or brother, forgive me.
Moyo wake si mweupe.
His heart is not pure.
Haujui neno nimekwaza,
He can't even bother whether he has offended anybody.
haujui neno nimetia uchungu jirani.
He can't even bother he has made a neighbor to be bitter somewhere.
Mungu atatiaje mema mahali hapa
How will God give his good things to this person here?
ambapo hapajali mwingine, hapajali amani ya mwingine, hapajali furaha ya mwingine.
Where you don't care about anyone else. You don't care other people's peace. You don't care other people's joy.
Hata ni nyumbani mwako unaweza kuwa ndugu dada usiyejua neno angaa nisamehe jamani.
Even in your home, you may be a brother or sister who can't even say sorry.
Kama tulivyoshuhudiwa jana, maneno ya kusukuma, maneno ya kusukuma, maneno ya kusukuma.
As you were told yesterday, pushing and kicking one away, words to kick one away, words to kick one away.
Nyumba hiyo wakati huo haikuwa anachema,
That house that time never had anything good.
lakini alipojaliwa kujua huyu anaitwa kichwa cha nyumba,
But when she was enabled to know this called the head of the house,
ndio unyevu ukaingia sasa.
that's when some dew came into the house.
Palipoumbika moyo mweupe na mikono safi, kutenda yajengayo mwingine,
Where it was created, a pure heart and clean hands, doing what edifies someone else,
kunena ya kufaa mwingine.
speaking something to benefit someone else.
Lakini waweza kuwa ndugu ndani ya nyumba, misemo yako si ya kujenga saa yote.
But you may be a brother in the house, your talk doesn't edify every time.
Hata mke anaishi na wewe tu kwa sababu afanyeje,
In fact, your wife is living like with you because where else to go?
ni mume anaishi na wewe tu kwa sababu afanyeje.
A husband living with you because where else to go?
Niache wanangu, niache watoto wangu, niende wapi?
I leave my children and go where else.
Lakini una maneno yasiyo ya kujenga mwingine.
But you have issues that don't edify your partner.
Nyumba hii haitakuwa na mema,
This house will never have good things here.
utakuwa na maisha ya kujibambanya tu,
You'll just be improvising your life around,
maisha ya hila.
pretending that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyumba ambayo kuna ndugu au dada asiyejali, amenena la kujenga, amenena la kukwaza, yeye si kazi yake hiyo.
A house that there's a brother or a sister who doesn't care where he has edified someone, he has offended anyone, not his business totally.
Basi hivyo
So that way,
unaitwa adui wa Kristo Yesu mwana wa Mungu.
you are called an enemy of Jesus Christ, the Son of God.
Maana alisema tupendane,
Because he said we love one another.
na pendo halijui neno kukwaza ndugu.
And love doesn't know anything to do with offending a brother.
Lakini wewe unaishi ndani ya nyumba yako, mke kila saa ameshikilia roho, ni mume kila saa ameshikilia roho,
But to live in your house, your wife every time is panicking. The husband is panicking every time.
hata ajapoulizwa neno hajui atajibiwaje.
Whenever he asks something, he doesn't know the answer back to him.
Saa yote amejaa huzuni
Every time he's full of sorrows
na mawazo, sijui mji huu mimi nitatoboa.
and thoughts. I don't know whether I'll end in this house because
Maana anakaa na mtu asiye na moyo mweupe,
he's living with someone who doesn't have a pure heart.
asiye na moyo mweupe.
Who doesn't have a pure heart.
Na Mungu anasema heri wenye moyo safi mahali pengine, maana hao ndio watamuona Bwana.
And God says, blessed are those with pure hearts, because they are the ones who will see the Lord.
Ni Heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana.
Blessed are those with pure hearts, because they shall see the Lord.
Kusoma katika Mathayo,
That is in Matthew.